Alhamdulillahi alqail hurrimat alaykum ummahatukum alaya, wassalatu wassalam ala alhabibi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Watukufu wasikilizaji wetu, kabla ya kuingia katika mada, tunayo kawaida nzuri, kawaida ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile neema ambazo ametuneemesha, na tusiwe na kawaida ya kuchoka kushukuru, kwa sababu kushukuru kwanza ni ibada, na pia kushukuru ni sababu ya kuzidishiwa neema. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha sisi neema kubwa, haswa neema ya kutuweka tukawa hai. Tumshukuruni Mungu sana. Kuna wenzetu maskini walitamani wawe hai siku kama hizi, mwaka kama huu, mwezi kama huu. Uhai huo uwasaidie kufanya mambo ya kheri. Uhai huo uwasaidie kupangilia mipangilio masomo ya watoto wao, ili wakiondoka watoto wao wasiteseke. Lakini Mwenyezi Mungu hakupanga hivyo. Wameikosa neema ya uhai. Mimi na wewe ambao tuko hai, tumshukuruni Mungu sana. Tumshukuru Mungu aliyetupa neema ya afya. Afya ni neema kubwa sana, na tumetamkiwa wazi, as-sihhatu tajun ala ru'usil asihha la yaraha illa al-marda. Afya ni taji lililo kichwani au lililo vichwani mwa wale wenye afya, lakini hakuna mwenye macho ya kuliona taji hilo ila wagonjwa. Kwa ndugu yangu, mimi na wewe tuna neema kubwa sana, lakini wale waliolazwa mahospitalini, wale ambao wanachangishana kesho ili wakatibiwe, wale ambao maradhi mengine yameshindikana, kwa hakika wanatuonea wivu. Mimi na wewe tuna neema kubwa sana. Tumshukuruni Mungu kwa neema yake hiyo ya kutupa afya. Tumshukuruni Mungu sana kwa kutupa neema ya Uislamu. Uislamu neema kubwa, mpaka mtu mwingine akili nyingi, anarusha madege, anaendesha majimeli, anaendesha mitambo, anavumbua makompyuta eti, lakini bado mtu huyo hajauona Uislamu kuwa ni dini ya haki. Wewe na mimi tumepewa neema ya Uislamu, tena tumeupata Uislamu kwa njia nyepesi. Tumshukuru Mungu sana kwa neema ya Uislamu. Tumshukuru Mungu pia kwa neema ya kupenda dini. Mpaka saa kama hizi ukaamua utoe fikra zako kupokea kipindi hiki, hapana shaka unapenda dini. Ndugu yangu, mimi na wewe tupende dini, kwa sababu siku zote iko siku utaitamani dini, nafasi ya kuitumikia huna tena. Tayari Azrail ameshafika kuchukua roho yako. Nafasi hii ni nzuri sana kutumikia dini. Tushukuru sana kupata neema ya kuwa na amani katika nchi yetu. Kama hakuna amani, ni vigumu kutulia ukasikiliza kipindi, bali ungekuwa unahisi saa ngapi utapigana, saa ngapi utaokolewa. Tumshukuru Mungu sana. Tushukuru neema hizi kwa maneno. Neno letu kubwa sisi Waislamu ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hilo ndio neno la kushukuru sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maneno. Lakini kwa vitendo tumshukuruni Mungu kwa kuyawacha madhambi na kwa kutenda kheri. Kutenda kheri kwetu, kuacha madhambi kwetu, hilo liwe ndilo tangazo la kushukuru neema za Mwenyezi Mungu alizotuneemesha. Tuwashukuru sana na tuwaombee dua wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wamewafikishwa na Mwenyezi Mungu, wakachangia mali zao, muda wao, utaalamu wao, mpaka wakawezesha vipindi kama hivi vya kheri kuwafikia Waislamu na wasiokuwa Waislamu huko majumbani mwao. Mwenyezi Mungu awalipe kheri hao waliofanya kheri hii na awatengenezee dunia zao na akhera zao. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mada yetu ya leo ni wanawake walioharamishwa kuwaoa. Kiukweli Kiswahili kwa hapa lengo letu kubwa ni mafuhumu. Lengo letu ni lengo gani tunataka? Yaani lengo ambalo tunataka hapa ni Wale wanawake ambao mwanamme ajua wazi kwamba akimuoa mwanamke huyo ndoa hisihi, hata kama amekamilisha zile nguzo zetu tano za ndoa. Nguzo zetu tano za ndoa ni mume, mke, walii, mashahidi wawili na tamko la kuolea. Lakini wanawake hawa ambao tutawataja kwamba ni haramu kuwaoa, hata kama zitimie hizo nguzo tano, ndoa haitosihi. Kwa hiyo kwamba leo tutazungumzia wanawake ambao ni haramu kuwaoa. Na ni muhimu sana ndugu yangu kulielewa somo hili, kwa sababu kuna wanawake tumewafanya sisi ni haramu kwa mila zetu na kanuni zetu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba na kutuletea sheria, wanawake hao hajawaona ni haramu. Na hapana shaka sheria ya Mungu, muono wa Mungu ni sahihi zaidi kuliko sheria za wanadamu na muono wa wanadamu. Watukufu ndugu zangu, kwa mujibu wa maelekezo ya dini ya Kiislamu, kuna wanawake waliohalalishwa kuwaoa. Kuna wanawake waliohalalishwa kuwaoa. Yaani kuna wanawake ambao ni halali kuwaoa. Alafu kuna wanawake walioharamishwa kuwaoa. Yaani wanawake ambao ukimuoa ni haramu. Kwanza ndoa haisihi, halafu umepata dhambi kwa sababu umevunja ule utaratibu uliowekwa na sheria. Na hawa nao walioharamishwa pia wanagawika nao. Kuna wanawake ambao ni haramu moja kwa moja, yani tangu asili mwanamke huyu ni haramu kumuoa. Kuna wanawake ambao ni haramu moja kwa moja, yani tangu asili mwanamke huyo ni haramu kumuoa. Alafu kuna wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu iliyozuka. Ni kwamba zamani alikuwa mwanamke huyo si haramu kwako kumuoa, sheria ilikuwa inakuruhusu umuoe, isipokuwa kwa hili jambo lililozuka hili limesababisha mwanamke huyu sasa awe haramu. Lakini pia kuna wanawake ambao ni haramu kwa sababu fulani. Kwa sababu hiyo ikiondoka, uharamu nao wa kumuoa mwanamke huyo unaondoka. Kuna wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu fulani. Kwa sababu hiyo ikiondoka, ule uharamu wa kumuoa mwanamke huyo nao unaondoka. Tumeona tuuguse utangulizi huu, na hapana shaka utakuwa ndugu yangu una kijipenseli pembeni au kijikalamu unaandika andika nukta zile muhimu sana. Ili tuingie vizuri kwenye mafuhumi haya, tumwangalie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelekeza. Mwenyezi Mungu anasema katika wanawake ambao ni haramu kuwaoa, yani wewe ndugu yangu huwezi kumuoa mwanamke fulani. Nani? Hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa nyinyi kuwaoa mama zenu. Kwa hiyo mtu mama yake mzazi hawezi kumuoa. Mtu mama yake mzazi hawezi kumuoa. Akijifanya anamuoa, kwanza atapata dhambi, na pili ndoa yenyewe haisihi. Wabanatukum, na mmeharamishiwa kuwaoa mabinti zenu. Mmeharamishiwa kuwaoa mabinti zenu. Huku mbele watafafanua zaidi wataalamu wetu kwamba hawa mama zenu hawa ambao ni haramu kuwaoa, ukipanda juu bado pia ni haramu. Ukipanda juu, wa in alat, ukipanda juu. Yani kupanda juu maana yake mama yako ni haramu kumuoa, mama yako aliyekuzalia mama yako pia ni haramu kumuoa, mama yako aliyekuzalia mama yako aliyekuzalia mama yako pia ni haramu kumuoa. Kiswahili ambacho tumekizoea ni kwamba ni haramu kumuoa mama yako, ni haramu, na pia ni haramu kumuoa mama wa mama yako, yani bibi. Sasa tumezoea sisi kuita bibi, lakini wa in alat maana yake tungelisema mama mama mama. Kumbe kitaalamu hata yule aliyekuzalia wewe mama anaendelea kuwa mama. Kwa kuna mama ambaye kakuzaa wewe, kuna mama aliyemzaa mama aliyemzaa mama aliyekuzaa wewe, hao wote ni haramu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni haramu kumuoa mama yako, na ni haramu kumuoa mama wa mama yako, na ni haramu kumuoa mama wa mama yako wa mama yako. Unaweza ukajifanya, oh, Mungu naye labda kwa nini sheria iseme hivyo, kwa nini atajwe mama wa mama, kwani naweza nikamtamani kwani? Hiyo si kazi. Kazi ya sheria ni kupambanua tatizo. Kwanza Waarabu wana methali yao, ma min saqitin illa walahu laqit, hakuna kinachoanguka ila kinapata muokotaji. Kwa siku zote ukiona kitu kimetupwa kimeanguka, uone kitu gani kichafu hiki, kuna mwenzio anakitafuta hicho. Kwa uwezo ukasema kwamba sasa kitu hiki atakayekitaka nani? Hapana, sio kanuni. Kwa mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu na mabinti zenu. Kwa mtu binti yake hawezi kumuoa, na hata binti yake aliyezaliwa na binti yake pia hawezi kumuoa, yani mjukuu wake hawezi kumuoa. Yani hata kama ni mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na binti yake hawezi kumuoa, na hata kitukuu chake kilichozaliwa na mjukuu wake pia hawezi kukioa. Na pia mmeharamishiwa kuwaoa dada zenu. Dada zenu pia hamwezi kuwaoa. Na dada kuna njia kama mbili hivi za udada hapa. Kuna dada yako baba mmoja mama mmoja, huwezi kumuoa. Kuna dada yako baba mmoja, huwezi kumuoa. Kuna dada yako mama mmoja, huwezi kumuoa. Mmeharamishiwa pia kuwaoa shangazi zenu. Shangazi zenu. Shangazi hapa naye ana njia kama mbili tatu hivi. Shangazi ni yule dada yake na baba yako, yule ni shangazi yako. Sasa huyu shangazi ambaye ni dada yake na baba yako, inategemea kama shangazi huyu yeye na baba yako wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, huwezi kumuoa. Kama shangazi huyu yeye na baba yako wamezaliwa baba mmoja, huwezi kumuoa. Kama shangazi huyu yeye na baba yako wamezaliwa mama mmoja, huwezi kumuoa. Mmeharamishiwa pia kuwaoa mama zenu wadogo. Mama zenu wadogo pia nao huwezi kuwaoa. Na hapa mama mdogo hapa ni mama mdogo, maana yake ni mdogo wa mama, huwezi kumuoa. Na hata yule mkubwa wa mama pia huwezi kumuoa vile vile. Yani mama yako mkubwa aliozaliwa na mama yako na mama yako mdogo aliozaliwa na mama yako, na inategemea amezaliwaje. Kama amezaliwa baba mmoja mama mmoja, huwezi kumuoa. Kama amezaliwa baba mmoja, huwezi kumuoa. Kama amezaliwa mama mmoja, huwezi kumuoa. Wabanatul akhi, na yule binti wa ndugu yako pia huwezi kumuoa, ambaye yeye anakuita wewe ammi. Yule binti wa ndugu yako yeye anakuita wewe ammi, huwezi kumuoa. Na nilisema hapa mwanzo na hapa niunganishe pia, ikiwa huyu binti wa ndugu yako, wewe na huyo ndugu yako mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, wewe na ndugu yako mmezaliwa mama mmoja, wewe na ndugu yako mmezaliwa baba mmoja, katika hali zote hizo huwezi kumuoa binti wa ndugu yako. Na hata binti wa dada yako pia huwezi kumuoa, ambaye anakuita wewe mjomba. Yani yeye na mama yake, wewe na mama yake mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mmoja, huwezi kumuoa. Wa ummahatukum allati ardha'nakum, na wale mama zenu ambao wamekunyonyesheni pia nao hamwezi kuwaoa. Huyu mama wa kunyonya ni mama ambaye katika ukoo huwa hayumo huyo, isipokuwa tu pengine labda mama yako ima kwa bahati mbaya, ima kwa kukosa maziwa, akakutoa wewe kwa mama fulani, ukawa unanyonya kwa mama huyo. Kwa mujibu wa utaratibu wa maelekezo fulani ni kwamba ukanyonya kwa mama huyo takriban mara 5, na kila mara moja ulikuwa umeshiba na ukawa umri wako ni chini ya miaka 2, basi tayari kwa kitendo chako cha kunyonya mara 5 mbele ya mama huyo, tayari kishageuka kuwa ni mama yako, huwezi kumuoa. Na hata mtoto wake pia ndio akhawatukum min arradhaa, na wale ndugu zenu wa kunyonya. Yani kama wewe umenyonya kwa mama fulani, wewe huwezi kumuoa huyo mama, Na mtoto wake huyo mama kama ni mwanamke huwezi kumuoa kwa sababu ni dada yako ambaye wewe na yeye mmenyonya pamoja. Sasa hapa kutakuwa na udugu wa aina mbili hapa. Itakuwa huyo mama ambaye umenyonya kwake, mtoto wake aliyemzaa huwezi kumuoa, lakini hata mtoto mwingine aliyemnyonyesha huko pembeni, wewe na yeye hamuwezi kuoana kwa sababu nyie mnashirikiana kwa mama huyu kwa tendo la kunyonya. Huyo pia naye huwezi kumuoa. Wa ummahatu nisaikum, na wakwe zenu pia nao hamwezi kuwaoa. Yani mama wa mkeo huwezi kumuoa. Alafu warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, na watoto wenu wa kambo. Tasaidia na Kiswahili baadaye kama nini fasaha, ni watoto wa kambo, watoto wa kambu, ni watoto gani? Lakini na watoto wenu, yani wale watoto wa wake zenu. Umemuoa mwanamke, yule mwanamke alishatangulia kuzaa, ana binti yule mwanamke. Sasa wewe baba huwezi kumuoa yule binti wa mkeo baada ya kuona yule mkeo umemuacha. Sasa ukatamani na kale kabinti nako pengine ukaoe. Sheria inasema huwezi kumuoa muda wa kuwa ni mtoto wako wa kambo. Lakini sheria hapa imeweka kanuni au taratibu. Taratibu yenyewe ni kwamba baada ya kumuoa yule mama, ikitokezea mmewahi kufanya mambo fulani fulani, halafu ukamuacha yule mama, huwezi kumuoa huyu binti. Lakini kwa mujibu wa maelekezo haya ni kwamba kama umemuoa yule mama, halafu ni ndoa tu iliyopita, hukufanya lolote, halafu kwa njia moja au nyingine, ima yule mama umemuacha au yule mama pengine kafa, basi una uwezo wa kumuoa huyu binti. Maana ndio maana Mungu mwenyewe anatamka wazi, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, ikiwa hamkuwahi kufanya lolote, hapana vibaya kwenu kuwaoa hawa watoto wenu wa kike wa kambo. Lakini kama tunavyojua katika Uislamu ndoa ni makubaliano. Kwa ikiwa kale kabinti kenyewe kameridhika na wewe kweli ulimuoa mama yake mwanzo, ingawa halikupita lolote, akiridhika basi hapana vibaya. Lakini pia ni haramu kuwaoa hata wakwe zenu, wakwe zenu, lakini wakwe zenu kwa watoto wenu mliowazaa wenyewe. Yani mtoto wako wa kiume kaoa mke, baada ya kuwa mke akapita aliyopita, ima mtoto wako wa kiume kafa au mtoto wako wa kiume kamuacha yule mwanamke, wewe baba yule mwanamke ni mkweo, huwezi kwenda kumuoa yule baba. Yule mwanamke anaitwa mkwe, huwezi kumuoa. Kwa hiyo wakwe zenu, lakini wakwe zenu kwa watoto wenu mliowazaa wenyewe. Na hii ina maana kubwa sana. Ina maana kwamba ni mkweo wa mtoto wako uliomzaa mwenyewe. Ikiwa ni mkweo wa mtoto wako lakini mtoto mwenyewe hukumzaa mwenyewe, unaweza ukamuoa mkwe huyo. Wa an tajma'u baina al-ukhtain, katika wanawake ambao ni haramu kuwaoa pia ni kitendo cha kuwakusanya ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja, wakawa ni wakezo wote, au ndugu wawili baba mmoja wakawa wote ni wakezo, au ndugu wawili mama mmoja wakawa wote ni wakwezo. Wake zako huwezi kuwakusanya pamoja, isipokuwa sema huko nyuma kuna watu walifanya makosa hayo ya kuwakusanya wawili pamoja. Je, leo ikitokea leo ni kwamba ile ndoa ya yule ndugu wa pili haikuswihi, hii ndoa ya ndugu wa kwanza ndiyo iliyosihi. Watukufu ndugu zangu, tumejaribu kuwadondoa hao kidogo tu ili tupate dira kwamba kuna wanawake ambao wameharamishwa sisi kuwaoa, kuna wanawake ambao tumeharamishiwa sisi kuwaoa. Kwa hiyo basi yaonekana kuna umuhimu sana wa kutafiti kwanza katika swala ambalo lileta matatizo leo ni swala la kwenye kunyonya. Kunyonya leo mama zetu hawachungi utaratibu kwenye kunyonya, kiasi ambacho mwanamke anaweza kwenda kisimani akamwachia mtoto wake mwanamke mwingine akawa anamnyonyesha, au mwanamke kila akifanya kazi fulani anaamua kumwachia mwanamke mwingine kumnyonyesha. Na hapa napenda ieleweke, Ni kunyonyesha kwa maana ya maziwa yanayotoka mwilini. Kunyonyesha kule kwa maana ya kulea kule hakusaidii kitu. Kwa hiyo mwanamume kama amenyonyeshwa na mwanamke kwa kutumia chupa, ananunua maziwa huko anajaza kwenye chupa, au anapigisha lactogen anamnyonyesha. Kunyonyesha kwa aina hiyo siko tunaokuzungumzia hapa. Huko huyu mtoto akiwa mkubwa, kama mwenyewe anamtaka huyu mama yake aliyomnyonyesha na mama naye akakubali, anaweza akamuoa na wala hakuna matatizo kisheria. Sheria yetu ya Kiislamu sisi imetuwekea utaratibu, na katika utaratibu uliotuwekea ni kwamba nidhamu baada ya kati ya wanawake waliohalalishwa na wanawake walioharamishwa, utaratibu tuliowekewa ni kwamba wanawake waliohalalishwa ni wengi mno kuliko wanawake walioharamishwa. Ila kama tutapata tabu ya kutokufuata dini, tutasumbuka sana. Itabidi tuwaone wanawake waliohalalishwa watakuwa wachache, alafu wanawake walioharamishwa watakuwa wengi, kama ambavyo leo mila tulivyozipa nafasi. Lakini ukweli ni kwamba tumewekewa njia nyepesi sana namna ya kutafuta wanawake ambao ni halali yetu kuwaoa. Na ieleweke pia kwamba wanawake waliohalalishwa kuwaoa ni wengi mno. Sasa sijui hekima yake nini. Hekima yake ni kwamba Mungu anapenda sana sisi tuoane. Sasa kitendo cha kuwafanya wanawake ambao ni halali kuwaoa wawe ni wachache, alafu wanawake ambao ni haramu kuoa wawe wengi, kinapingana na lengo la uzalishaji mkubwa. Maana lengo hapa ni tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama. Mtume anasema oaneni, kitendo cha kuoana mtazaana nyinyi mtakuwa wengi, kwa sababu mimi nitajifakharisha kwenu nyinyi kwa umma mwingi siku ya Kiyama. Kumbe Mtume anapenda siku ya Kiyama ajifakharishie umma, lakini umma wenyewe ni ule unaopatikana kwa watu kuoana. Yaani Mtume hataki umma wote tu wana haramu wengi. Mtume hapendi hivyo. Mtume anapenda tuwe wengi, lakini tufuate utaratibu wa kuoana. Kwa wanawake waliohalalishwa kuoa ni wengi sana kuliko walioharamishwa. Na mimi leo ndio maana sipendi niseme Kiarabu, napenda niseme Kiswahili kidogo dogo ili at least mtu aweze kupata darasa la leo. Kwanza, mwanamke yoyote ambaye huna nasabu naye, huyo ni halali kumuoa. Mwanamke yoyote ambaye huna nasabu naye, huyo ni halali kumuoa. Labda kama pazuke moja kati ya vile vigezo tulivyovitaja. Labda kama pazuke moja katika vile vigezo tulivyotaja. Maana tumesema wanawake walioharamishwa kuna ambao ni haramu moja kwa moja. Kwa hiyo huyu mama, mama mdogo, shangazi, bibi mzaa baba, bibi mzaa mama, dada yake bibi, mdogo wake bibi, hawa ni haramu kuwaoa kwa moja kwa moja. Alafu kuna ambao ni haramu kwa sababu iliyozuka. Kwa mfano mkweo. Mkweo wakati mwanzo hujamuolea mwanawe hakuwa haramu mkweo. Mkwe amekuwa ni haramu kwa sababu iliyozuka, kwa sababu ya kumuolea mwanawe. Alafu kuna mwanamke ambaye ni haramu kwa sababu umenyonya kwake, au yule binti kazaliwa na huyo mama ambaye wewe umenyonya kwake. Huyu naye ni haramu, lakini ni uharamu ambao umezuka, zamani hakuwa haramu. Alafu kuna ambao ni haramu kwa sababu sababu hiyo ikiondoka tu, basi unaweza na wewe kumuoa. Kwa mfano, dada yake mke wako, dada yake ambaye wanazaliwa baba mmoja mama mmoja, au dada yake ambaye wanazaliwa mama mmoja, au dada yake ambaye wanazaliwa baba mmoja, dada huyo huwezi kumuoa hivi sasa. Kwa nini huwezi kumuoa hivi sasa? Kwa sababu si unaye dada yake. Kwa hiyo iko sababu inayokuzuia hapa, lakini sababu hii inaweza kuondoka kama nitakavyoeleza mbele. Ikitokezea sasa mdogo wake umemwacha na ukatamani kumuoa dada yake, dada naye akakukubali, sheria itaruhusu kumuoa huyo dada. Kwa hivi sasa huwezi kuwachanganya dada wawili wakawa mahala pamoja katika ndoa ya mume mmoja. Kwa mwanamke yoyote ambaye huna nasabu naye ni halali kumuoa. Na Uislamu umeiangalia ndoa bila kuzingatia umri wa muoaji wala umri wa muolewa. Uislamu umezingatia ndoa bila kuangalia umri wa muoaji wala umri wa muolewa. Mke anaweza akawa mdogo sana, mume akawa mkubwa sana. Mume naye anaweza akawa mdogo sana, mke akawa mkubwa sana. Na kuhusu darasa hili linalohusu umri, nataka kwa leo tusiingie sana kwenye hilo, na nisingefurahi kupata simu ya aina hiyo, isipokuwa nitakuja kulitayarisha maalumu. Tuangalie Uislamu ulivyoweka, ulivyoachia habari ya umri, alafu tuangalie leo watu wa dunia wanavyojidanganya kutaka eti mwanamke aolewe akiwa na miaka 21, lakini ni wao wao wanamgaia kondo mtoto wa miaka 8 anayesoma darasa la kwanza na ajifundishe kuivaa, ila kuolewa angoje miaka 21. Nitakuja kulifafanua vizuri hilo inshallah, na mbinu za wale ambao si Waislamu wanavyotaka kuwapotosha Waislamu. Sitaki niingie huko kwa leo. Leo nataka nirudi pale pale kwenye wanawake walio haramu kuwaoa, na hapo hapo tutapata wanawake walio halali kuwaoa, alafu tuone je, nidhamu tulionayo tumeheshimu dini au hatukuheshimu dini. Kwa hiyo Uislamu haukuweka umri. Mke anaweza akawa mdogo sana, mume akawa mkubwa sana. Mume anaweza akawa mdogo sana, mke akawa mkubwa sana. Ingawa baadhi ya watu kwa macho yao ya kitoto wanadhani eti mke akiwa mdogo sana alafu yule mume mkubwa sana, yaani wanahisi kama adhabu fulani kwa huyu mke mdogo sana. Hawana habari kwamba ukubwa wa huyu mzee kwa ule utaalamu alionao wa maana huyu mzee yani kamlea mke ambaye huyu mke wa sasa ni kama bibi yake. Kwa atakuwa huyu mzee anajua namna ya kumtuliza mwanamke kupitia zama za zamani, zama za katikati, zama za sasa. Kwa hiyo hichi kitoto hichi kitafaidi kupata huyu rais wa awamu tatu, atamtumia yeye mtu mmoja. Lakini kwa macho ya kitoto, na ili jizee mbona kubwa sana alafu mtoto sana. Hapana. Kwanza kila akiwa mkubwa sana ndio busara zinakuwa zipo zaidi, na ndio kudekeza kunakuwa kwingi sana, na ndipo tamaa ile ya kurukaruka sana inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo anakuwa na umuhimu zaidi. Na katika familia wanawake walio halali kuwaoa ndio wengi zaidi, na ni vizuri sana sana mtu kuoa ndani ya familia yake. Ni vizuri. Sisemi kwamba watu wasende kuoa nje, lakini ni vizuri sana kuoa ndani ya familia yako. Yaani ni vizuri yule mke uliyemuoa, ukiondoa mkeo au ukiondoa kwamba huyu si mumeo, kuwe kuna jina jingine. Hiyo pengine huyu ni kaka yangu mtoto wa mjomba wangu, huyu ni kaka yangu mtoto wa ammi yangu, bana huyu mke wangu huyu naye ni mke wangu mtoto wa fulani. Yani vile kwamba kuna pini mbili zinazowaunganisha, hiyo ni bora sana. Ingawa baadhi ya familia zetu leo zinalitia kasoro hili kwa kusema utamuoa mtoto wa ndugu yako bwana, mkigombana je? Yani biashara hii ya ndoa wao wanaipangia upande wa hasara, hawaipangii upande wa faida. Haisemi mkipatana je, humuoni kama mjomba na shangazi watafurahi sana, haiangaliwi hiyo. Inaangalia mkigombana je, itabidi mjomba na shangazi nao wagombane. Hao mjomba na shangazi wakigombana watakuwa na akili zao wenyewe potofu tangu zamani, ambao eti walitarajia nyumba ni kama vile pepo, wakati huyo shangazi na mumewe anaishi na mumewe si pepo, wala mjomba na mkewe si pepo. Vipi leo wakadirie eti watoto wao wakioana wataishi peponi hapa duniani? Pana pepo hapa? Kwa uelewa mdogo watakiwa urekebishwe. Kwa ni vizuri sana kuwa na mume au kuwa na mke ambaye una udugu naye. Narudia kusema, sisemi kwamba watu wasitanue wigo wakaenda kuoa nje. Hasa katika wale wake ambao mtu anaweza kuwaoa. Sehemu hiyo nayo ieleweke vizuri. Mtu anaweza kumuoa binti wa ammi yake. Mtu anaweza kumuoa binti wa ammi yake. Yaani unaweza wewe mwanamke ukaolewa na kaka yako, kaka yako ambaye wewe na yeye mnazaliwa baba mdogo, baba mkubwa, wazazi wenu wamezaliwa baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo wewe kijana unaweza ukamuoa mke ambaye ni ndugu yako, mtoto wa baba yako mdogo au mtoto wa baba yako mkubwa, wazazi wenu wanazaliwa baba mmoja, mama mmoja, au wazazi wenu wanazaliwa mama mmoja, au wanazaliwa baba mmoja. Lakini pia unaweza ukamuoa binti wa mama yako mdogo, ikawa wewe mama yako aliyokuzaa na mama yako aliyemzaa mumeo, au mama yako aliyokuzaa na mama yake na mama aliyomzaa mkeo, Wazazi wenu yani ni ndugu moja, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo mnazaliwa mama mdogo mama mkubwa, mmeoana watoto wa mama mdogo mama mkubwa. Hiyo pia sheria inaruhusu. Au uweze ukamuoa binti wa shangazi yako. Binti wa shangazi yako, yani mama yake mke wako na baba yako wewe wanazaliwa baba mmoja mama mmoja. Mama yake mke wako na baba yako wewe wanazaliwa mama mmoja baba mmoja. Au uweze ukamuoa binti wa mjombako. Binti wa mjombako maana yake ni kwamba yule baba yake mke wako na mama yako wewe wanazaliwa baba mmoja mama mmoja. Sasa sisi kuna kitu hapa ndio lugha fasaha ambayo itaeleweka. Yaani mazingira yetu ya uswahilini kwetu ni kwamba afadhali kidogo shangazi kwa mjomba, afadhali. Lakini hapa baba mkubwa baba mdogo, mama mkubwa mama mdogo, hatupendi kuoana hivyo, wakati kiukweli sheria imetufungulia na inaturuhusu kufanya hivyo. Kwa ndugu zanguni, nikukumbusheni kwamba pale ambapo sheria imeelekeza jambo, jambo hilo huwa lina maslahi zaidi kuliko maoni yetu sisi wanadamu. Kwa unaweza ukamuoa ndugu yako, ndugu yako kwa maana ya mtoto wa baba mdogo kwa baba mkubwa, mtoto wa mama mdogo kwa mama mkubwa, mtoto wa mjomba kwa shangazi, mnaweza mkaoana. Lakini hapa kuna kijambo kidogo ambacho pia tukiseme. Kijambo chenyewe ni kwamba huyu binti wa ammi yako, yani yule mke unataka kumuoa, ambapo yeye baba yake na baba yako wewe wanazaliwa baba mmoja mama mmoja, au wewe binti huyu mwanamume anataka kukuoa huyu, ambapo mwanamume mwenyewe baba yake na mama yako wanazaliwa baba mmoja mama mmoja, au ni baba baba mmoja mama mmoja, au ni mama mmoja mama mmoja, yani inategemea. Sasa ieleweke wazi kwamba kama umeamua dada yako hukumuoa, basi mtoto wake ambaye wewe ni mjomba wako tunaita mpwa, unaweza kumuoa. Nirudie sehemu hiyo ili yule mtu mwenyewe ambaye atakutumia hii raha atumie. Uislamu sio dini ambayo imefinywa sana. Yaani wewe ndugu yangu, wataka umuoe ndugu yako mtoto wa baba yako mdogo, wataka umuoe ndugu yako mtoto wa baba yako mdogo. Lakini huyu binti ambaye ataka umuoe aliwahi kuolewa zamani, kazaa binti na yeye. Kwa hiyo huyu wewe ni mjomba wako, huyu mtoto aliozaliwa anakuita wewe mjomba. Anakuita mjomba kwa sababu yani kati ya wewe na mama yake mnazaliwa baba mdogo baba mkubwa, au mnazaliwa mama mdogo mama mkubwa. Sasa wewe ilikuwa haki yake umuoe huyu dada yako ambaye ni ndugu yako baba mdogo baba mkubwa, au mama mdogo mama mkubwa, au mjomba kwa shangazi. Kwa bahati hukuwahi kumuoa huyu, basi unaweza ukamuoa mtoto wake, ambapo huyu mtoto anakuita wewe mjomba. Unaweza ukamuoa muda wa kuwa huyu mama yake mwenyewe kisheria unaruhusiwa kumuoa. Kwa hiyo unaweza ukamuoa huyu mpwa wako huku. Kwa kuna familia ambazo zinaoana hivyo. Kwa jamii leo kutosoma, watu wanaona maajabu kweli kweli, angalia kamuoa mwanawe. Ala, angekuwa mwanawe asingemuoa. Tushasema huku mwanzo, mwanawe mtu ni yule ambaye kamzaa mwenyewe, au mtoto wa ndugu yake baba mmoja mama mmoja, au mtoto wa ndugu yake baba mmoja, au mtoto wa ndugu yake mama mmoja. Lakini huyu mtoto wa ammi huyu anaruhusiwa kumuoa. Na ndio maana kile kijambo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alafu na yule Saidna Ali bin Abi Talib. Saidna Ali bin Abi Talib, Mtume ni kakake, huu ndio ukweli, ni kaka yake wa baba mdogo baba mkubwa. Sasa mtoto wa Mtume Saidna Ali ni mwanawe yule. Saidna Ali yule mtoto wa Mtume Muhammad ambaye ndio kamuoa Fatuma yule ni mwanawe, ndio utaratibu. Fatimatu Zahra ba'luha Ali wa banahuma as-sibtanu fadluhum jali. Yule Fatima ni mwanawe. Fatima ameolewa na mume ambaye ni Ali. Fatima kwa huyu Ali ana majina mawili. Kwanza ni mumewe, lakini pili ni baba yake mdogo ambaye wanazaliwa na baba yake baba mdogo baba mkubwa. Takiwa paeleweke vizuri. Na sisi tumeambiwa na Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kigezo chema.
Nirudie kusema, unaweza ukamuoa mtoto wa babako mdogo, mtoto wa babako mkubwa, unaweza ukamuoa mtoto wa mjomba wako, unaweza ukamuoa mtoto wa shangazi yako, unaweza kumuoa mtoto wa mama yako mdogo, mtoto wa mama yako mkubwa, unaweza ukamuoa. Sasa hawa niliowataja ambao unaweza kuoa, ikitokezea hujamuoa huyu ulioambiwa umuoe, alafu huyu akawa kishazaa binti, una uwezo wewe wa kumuoa yule binti yake. Kwa atakuwa huyu ana majina mawili kwako. Kwanza ni mkwewe, umemuolea mwanawe, lakini pili ni kaka yake, mnazaliwa baba mdogo baba mkubwa. Sheria inaruhusu hilo. Ndio maana tumeona somo hili tulilete vizuri ili sisi Waislamu tuonekane wazi kwamba kumbe dini yetu ni pana. Lakini pia iko ruhusa ambayo mwenyewe ukiipenda unaweza ukaitumia. Unaweza ukamuoa mtalaka wa ammi yako. Unaweza ukamuoa mtalaka wa ammi yako. Yaani baba yako mdogo alikuwa na mkewe, baadaye hawakupatana akamuacha, basi wewe una uwezo wa kwenda kumuoa huyo aliyekuwa mke wa baba yako mdogo au aliyekuwa mke wa baba yako mkubwa. Ruhusa hiyo unayo. Kama hutaki mwenyewe hutaki tu, lakini ruhusa ya kufanya hivyo unayo. Sasa ikiwa kamuacha, unaweza kumuoa, na ikiwa kafa pia unaweza kumuoa. Tena akiwa huyu baba yako mdogo, huyu mke pengine kafa kamuacha, ana watoto, wewe kumuoa huyu ni vizuri zaidi, kwa sababu ukishamuoa huyu utakuwa na kazi mbili. Utakuwa na kazi kwanza, unawalea watoto ambao kwa upande mmoja wewe ndugu zako, na kwa upande mmoja wewe atakuwa ni baba yao wa kambo. Yani hiyo pia nayo ni njia katika njia za sheria kurahisisha mambo. Lakini pia unaweza ukamuoa mtalaka wa mjomba wako, mtalaka wa mjomba wako au mfaruku. Kiswahili wasema mfaruku ni yule mtu ambaye kafiwa na mume. Wewe unaweza pia kumuoa huyo. Sio kwamba unalazimishwa, ieleweke vizuri. Unaweza kumuoa, na kuoa kwenyewe kwa kukubaliana. Ikiwa yule atakubali na nyinyi mtakubaliana, unaweza kumuoa. Lakini pia iko ruhusa nyingine ambayo hatuitumii sana, ruhusa ya kumuoa mtalaka wa kaka yako au mtalaka wa mdogo wako. Ruhusa hiyo pia ipo. Ruhusa ya kumuoa mtalaka wa kaka yako au mtalaka wa mdogo wako, au ruhusa ya kumuoa aliyekuwa mke wa marehemu mdogo wako au aliyekuwa mke wa marehemu kaka yako. Na hii ni nzuri sana, kwa sababu uzuri wa hii ni kwamba kama kaka yako kafa na kaacha watoto, kwa wewe ukienda kumuoa yule mwanamke utakuwa na kazi ya kuwalea wale watoto ambao watakuita wewe majina mawili. Kwanza ni baba yao wa kambo, lakini pia ni baba yao mdogo au ni baba yao mkubwa. Hii ruhusa ipo, lakini iwe ni ya khiari, tena ifuate taratibu za kidini. Maana baadhi ya familia huko maporini, ikifikia siku ya kugawanya mali za marehemu, na yule mke naye anafanywa kuwa ni mali, alafu anatokea kijogoo mmoja pale asema mimi nitakirithi mke mimi. Na kuna baadhi ya familia anarithiwa yule mke hata kabla ya eda, na kuna baadhi ya familia haolewi, anarithiwa kama mzigo. Utaratibu wa dini ni kwamba kwanza harithiwi kama mzigo, anaposwa kwa khiari yake, aridhike mwenyewe, adai mahari mpya, akikataa basi. Habari ya kwamba unachukua kama unavyochukua mzigo, hapana. Ila tu tunawashauri wanawake, ukiposwa na shemeji yako ni vizuri ukubali, ili yule shemeji yako akishakuoa awe na majukumu ya kuwatunza watoto, kwa sababu ni damu yao bado, ni damu ya marehemu kaka yake, kwa atakuwa na ile nguvu ya kuwatunza zaidi. Lakini iwe kuna khiari, tunarudia tena, iwe kuna khiari. Na ni vizuri basi tukaelewa, basi mtu aishi kwa tabia njema, maana ukiishi kwa tabia njema siku ukipeleka maneno atapokelewa. Lakini kama unaishi kwa tabia mbaya, kuna wengine baada ya hizo ukoo ule mimi sirudi tena hata kwa fimbo. Sasa hiyo sio tabia nzuri ya kuishi vibaya. Nirudie hapo, unaweza kumuoa mtalaka wa kaka yako au mtalaka wa mdogo wako. Na huyo kaka yako, hata kama ni kaka yako baba mmoja mama mmoja, hata kama ni kaka yako baba mmoja, hata kama ni kaka yako mama mmoja, yule mtalaka wake wewe unaweza kumuoa. Au kaka yako kafa la qaddar Allah, au mdogo wako kafa la qaddar Allah, basi Unaweza pia kumuoa huyo aliyekuwa mke wake, lakini uoaji wenyewe ufuate taratibu zote za kidini, posa, khiari, sio kuvurunda na kuchukua tu kama unavyochukua mizigo. Lakini pia unaweza ukafanya njia nyingine ya kuoa. Unaweza ukamuoa mwanamke kisha hamkupatana ukamuacha, baadaye ukaenda ukamuoa mdogo wake au dada yake. Pia unaweza kumuoa mwanamke alafu hamkupatana, baadaye ukampa talaka. Hata kama baada ya kumuoa mlikutana kimwili, unaweza baadaye kumuoa mdogo wake au dada yake, pia unaweza. Au unaweza kumuoa mwanamke halafu akafa, basi unaweza kumuoa mdogo wake au dada yake, hata kama wanazaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini ridhaa ichungwe, maana isije ikawa pengine mahari uliotoa kwa mke wa kwanza unataka upewe mke mwingine kwa sababu ule wa kwanza akafa, sasa upewe wa pili. Hiyo habari haiko namna hiyo, ni utaratibu tu uliowekwa na sheria. Lakini pia ieleweke kwamba unapoweza kumuoa dada kisha ukamuoa mdogo wake au mfaruku wake, ieleweke kwamba hayo yote mambo ya khiari. Narudia sana sehemu hiyo, ni mambo ya khiari, ili mwanamke asije akafiwa na mume alafu akawa anaishi kiunyonge unyonge, kama mimi nitarithiwa, mimi si nitafanyaje, mimi nitarithiwa. Hapana, ni jambo la khiari, isipokuwa tu dini na washauri wanawake wakubali. Na ile mila kwamba ukitaka kumuoa mtoto wa shangazi yako au mtoto wa mjomba wako au mtoto wa baba yako mdogo au baba mkubwa, ziko mila kwamba wanaitwa wazee, inatengenezwa karamu maalum. Karamu hiyo kazi yake ni kuuvunja udugu, kwamba nyinyi leo madhali mnaoana mshaamua nyie kuwa si ndugu, kwa kuna shughuli maalum ya kuuvunja udugu ili uhalali wa kuoana upatikane. Au ni mambo ya mila na wala Uislamu haufundishi namna hiyo. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika tusikiache, pia kipo. Inawezekana ndugu baba mmoja mama mmoja, mkenda kwa mzee mmoja mkawaoa wanawake baba mmoja mama mmoja. Inawezekana wewe na mdogo wako baba mmoja mama mmoja, mkenda kwa mzee fulani mkawaoa mabinti wawili, wewe ukachukua mkubwa na yule akachukua mdogo. Inawezekana pia. Kwa kama wenyewe hatufanyi, tuwe hatufanyi tu, lakini ieleweke sheria inaturuhusu. Ndugu zangu, ni baada ya kuyafahamu haya, moja katika faida ya kuleta leo hii wanawake walioharamishwa kuwaoa, na tumeanza kuwataja wao, tukataja hawa walio halali, maana yake ni ili kurahisisha mambo. Ili kurahisisha hivi, kwa mfano leo tuna uhaba mkubwa sana wa wanaume, na uhaba wa wanaume umekuja kwa aina mbili. Kwanza kuna uhaba wa wanaume kwa kuzaliwa, hasa uhaba upo. Imefikia kipindi hata wanawake wenyewe akimzaa mtoto wa kiume anajifaharisha na anamtangaza zaidi. Imefikia kipindi hata wanawake wenyewe ingawa halalamiki, lakini hafurahi sana akimzaa mwanamke mwenzie. Tushafikia hiyo daraja tayari. Kwa kuna uhaba mkubwa wa wanaume, na haya ni mambo kishatamka Mtume tangu zamani sallallahu alayhi wasallama. Lakini uhaba wa wanaume umekuja kuzidi kwenye maadili. Yaani hawa wanaume, kwa mfano kama unaanzisha msako, barabara ikafungwa huku na huku, alafu katikati hapo wakapatikana wanaume, huyu mmoja akavaa mlegezo, suruali kaishusha mpaka chini, yuko tayari abakie na nguo yake ya ndani tu ionekane, akitembea mara na ikuida kuida ipandishe juu. Huyu mwanamume lakini tushamtoa tayari kwenye hesabu, huyu hatufai, hana maadili. Au huyu mwanamume lakini kavaa mkufu, kapendeza, tena nani ndiye mwari wa kuolewa, inalo pia ni tatizo hilo. Au huyu mwanamume lakini katoga sikio, isipokuwa yeye katoga sikio moja tu, nalo pia hili ni tatizo nalo hili. Au huyu mwanamume lakini ndio kwanza na yeye naye afanya harusi ya kuolewa na mwanamume mwenzie, inalo pia ni tatizo hili. Kwa hiyo uhaba wa wanaume nao umekuwa umechangia kuwa pungufu kwa mara ya pili. Kwa kipindi kama hichi ndicho kipindi cha faida hili darasa sasa. Yatakiwa watu wakae nyumbani wasambie, fulani mtoto wako amekushabaleghe ni mkubwa na mimi nina wa kike hapa, na kuomba mwambie mwanao aje amuoe mwanangu. Kwa kuwa mimi na wewe si ndugu baba mmoja mama mmoja, kwa kustiriana mimi na wewe aibu yetu ni sawa sawa. Maadili hayo tukiyajenga tutastiriana wenyewe kwa wenyewe kwenye aibu zetu za ndani humu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie. Maana darasa lenyewe nimejaribu kusema Kiswahili zaidi, sikupenda Kiarabu ili tusiwe mbalimbali tuweze kuelewa vizuri. Inshallah Mungu atupe taufiki inshallah.